Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Mr. Speaker, nimesikia mwalimu amekuwa hapa ameongea mambo mingi ati Musalia akuwe president 2032, na Musalia saa hii ako na 79 years. Na unajua Mr. Speaker, sisi kama youth pia sisi tunataka hizi viti. Hatutaishi kuabudu wazee, na pia sisi wengine wetu hata kama tuna makaratasi, kuna watu hapa wako na makaratasi. Lazima tulee viongozi wa kesho kutoka chini. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama NURU OKANGA, mimi kama Nuru Maloba Okanga, nataka kuwashua flow ya kwamba huyo Musalia Mudavadi huyu jamaa anataja, hata hawezi fanya mkutano kwa primary ajaze, hawezi. Saa hii ni Western, ukienda huko George Natembeya ndio kiboko yao. Na kama kuna mwanaume ambaye ameonyesha nia ya kuunganisha Waluhya, angalia venye alienda Vihiga kwa Musalia kukafurika, Kakamega kukafurika, Bungoma kumefurika, Kitale kumefurika. Sisi Mr. Speaker tumeamua in Western, tumesema kiongozi kinara kingpin ni George Natembeya. Hawa watu wawili Wetangula na Mudavadi wametunyanyasa, waende walale, hatuwataki Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mtu akisema ya kwamba Trans Nzoia imeshinda Natembeya, yeye atembei, labda anatoka kule Tanzania amekuja kwa bunge leo. Mr. Speaker, Trans Nzoia nani amehakikisha Natembeya amehakikisha watu wameenda kwa mashamba kupanda. Hiyo ilikuwa tu concern Mr. Speaker, nilikuwa tu na mjibu. Naingia kwa mada Mr. Speaker. Wamesema ya kwamba kuna watu wawili wanang'ang'ana kule Nyanza, kati ya Gladys Wanga na kijana sura ya pesa, sura ya dhao, Mr. Babu Ongidi Owino. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie, nataka nikwambie Mr. Speaker, ukichukua Babu Owino uweke Turkana na uchukue Gladys uweke Turkana, Babu Owino anamjua kuliko huyu Gladys wenu. Babu Owino anajulikana kila mahali, na mimi najua nyinyi watu wa Nyanza, wale mkapa watu wadogo wa Gladys Wanga, Wajaluo wanaume hawawezi ongozwa na mwanamke. Hii haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani. Hiyo ni ndoto. Ati Gladys Wanga ndiye akuwe kingpin wa Nyanza. Mr. Speaker, mimi nataka niseme Babu Owino ndio mwanaume kule Nyanza ambaye inafaa aridhi Baba Raila Odinga, kwa sababu hata huyu kijana akiongea tu, mwingine amekuwa hapa anasema atuo Babu Owino ameoa kutoka Mount Kenya, ati anapinga serikali kwa sababu bibi yake ndiye amemtuma. Mr. Speaker, hata wakati wa Uhuru Kenyatta Babu Owino alishikwa kwa wakati wa Uhuru Kenyatta akawekwa ndani, alikuwa anapinga hii government ya Ruto ya Uhuru Kenyatta. So tukikuja hapa Mr. Speaker, tunaongea kulingana na akili. Mwanaume anaweza pinduka na akojoe hivi. Gladys anaweza pinduka akojoe, anaweza pinduka akojoe.
Ode abati anakojoa.
Mr. Speaker, nikisummarize mambo ya abduction, unajua sisi kama Wakenya ndio tunachangia hao watu wa ma DCI kufanya abduction. Badala tupinge, unakuja kusema ati mtu amejifanyia abduction. Ukitaka kujua abduction ni mbaya, ingia kwa bedroom yako, funga mlango, tupa kifunguo nje, tupa nje kifunguo, ama ingia kwa choo, funga, tupa nje kifunguo, uone venye abduction ni mbaya. Mr. Speaker, serikali yetu hii inaongozwa na kwanza DCI ndio hawafanyi kazi kabisa. IPOA imelala, judiciary imelala. Mr. Speaker, mimi naamini the all mbunge, members of parliament hawezi kujifanyia abduction.
Yeah.
Unajifanyiaje abduction na unakunywa sumu poda? Ulisikia nani alikuambia hiyo?
Hii serikali imefanyia watu abduction kuanzia kitambo, sio sahi. Mr. Speaker, sisi kama youth, Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli na tuseme ya kwamba kama unajua mimi ni youth, uliza mama yako. Mr. Speaker, nataka niseme hivi, nataka niseme mambo ya abduction, hata sio huyo mbunge amefanyiwa abduction peke yake. Na Mr. Speaker, sisi kama Wakenya, hii biashara tunaendeleza hapa, ati tunasema ati serikali haijafanya abduction, ati wameleta ripoti ati ule alijifanyia abduction. Mr. Speaker, tusiangalie mambo ya ukabila. Wengi tutaongea hapa kwa sababu yule anatoka Mount Kenya. Kesho mmoja wetu, mbunge wetu hapa kwa bunge atafanyiwa abduction, itakuwa aje? Mwisho, Mr. Speaker, nimesikia Diamond akiongelelea nani? Kuna kijana huyu Mjaluo, Mr. Diamond, Mr. Diamond, respect Kenya. Mr. Diamond, please, I warn you, respect Kenya. If you cannot respect Kenya, nitakuitia P Diddy akufungue mabuti, kwa sababu wewe umezoea kukuliwa nyuma, na tuta hapa Kenya sisi hatuko na tabia kukulwa nyuma. Tutakuitia P Diddy akuchape kitu ndio usikie. I rest my case.